Inaitwa hashtag usichukulie poa. Huyu hapa ni Zungu na leo tuko zetu Japan. Taarifa inamhusu mwanaume mmoja nchini Japan anayefahamika kwa jina la Toko. Amewashangaza wengi baada ya kujibadili muonekano wake na kufanana na mbwa. Yaani binadamu huyu amejaribu kubadili badili muonekano hivi mpaka akafanana na wow wow. Mambo hayo. Toko anasema alikuwa na ndoto hiyo kwa muda mrefu na amefurahi kutimiza, kwani sasa anafanana na mbwa, mnyama ambaye anampenda zaidi. Mtandao wa New York Post umeripoti kuwa ametumia dola za Marekani kama 20,000 sawa na shilingi milioni 49 za Tanzania kufanikisha muonekano wake. Yaani hiyo hapo imemgharimu kama milioni 49 za Kitanzania, ambapo hiyo pesa ni ya kununua vazi la halisi la mbwa ili kufanana zaidi na mbwa ambao anawapenda. Huyu jamaa anasema kwamba alikodi kampuni ya Kijapani itwayo Zeppet ambayo ni maarufu kwa kutengeneza vinyago na mifano ya filamu na matangazo ya biashara ili kumtengenezea vazi hilo. Anasema kwamba alichukua siku 40 kutengeneza vazi hilo, huku yeye mwenyewe akijaribu mara kwa mara ili kuona kwamba litamuenea au vipi, na anakiri wazi kwamba kulikuwa kuna masahihisho ya mara kwa mara. Anasema kwamba nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa napenda zaidi mbwa, nawapenda sana mbwa, hivyo napenda kuonekana kama mbwa. Anasema nachopenda zaidi ni wanyama wa miguu minne, haswa warembo miongoni mwao. Nilifikiri kwamba mnyama mkubwa karibu nami atakuwa mzuri kwa kuzingatia kuwa itakuwa mfano wa kweli. Kwa hiyo niliamua kufanya kama mbwa. Nilikutana na hali kama hiyo na nikatengeneza mbwa ambaye nilikuwa nampenda kweli kweli. Huyu jamaa anasema kwamba yeye ni kipenzi cha mbwa na ndio maana aliamua kuwa na muonekano huu kama wa mbwa. Mfanyakazi wa kampuni ambayo imetengeneza vazi hili pia alizungumza kuhusu yeye na timu yake walivyoweza kubaini njia ambazo sura ya mbwa inaweza kuendana na ile ya binadamu. Anasema jambo ni kwamba mifupa ya mbwa inaweza kuzalishwa kwenye mifupa ya mwanadamu kwa kuwa muundo wa mifupa ni tofauti sana. Tulitumia muda mwingi kusoma jinsi ya kuifanya ionekane kama ya mbwa. Kwa kuongeza, tunakusanya picha zilizopigwa kutoka pembe tofauti ili tuone ni jinsi gani vipimo vinaenda sawa, na tulifanikiwa na kumfanya mwanaume huyu Toko kuonekana kama mbwa. Awali picha zake zilivyokuwa zinaenea kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi walishangaa kwamba huyu jamaa anaweza vipi kujigeuza na kuwa mbwa. Ila ukweli ni kwamba alitengenezewa vazi maalum ambalo liliendana naye, na ukimuona utazani ni wow wow, kumbe ni mtu kabisa. Dunia ina mambo na mambo yapo kwenye hashtag usichukulie poa. Mimi ni Zungu.